Mtoto wa nuru, natembea gizani bila hofu. Oh.
Alisema kuna jambo muhimu la kuzungumza na wewe.
Basi hatuna muda mwingi.
Utaenda kumuona?
Lazima niende.
Kuwa makini Tunu. Kama unavyojua hali ya sasa msitu umebadilika.
Najua, ndio maana Nuru amekuja kunitafuta.
Vipi Kapongo?
Kiza, njo kuna kitu kilikaendelea hapa.
Unahisi nini hasa?
Yaani sio hisia tu, njo ukweli mtupu tu. Watu walikabadilika, njo na mambo yalikatokea kimya kimya, na Lugodisha njo alikatuficha kitu.
Una uhakika?
Ndiyo.
Kwa hiyo wewe unataka kufanya nini?
Yaani Kapongo, mimi njo siwezi kukaa kimya tena. Njo lazima nionane naye uso kwa uso, macho kwa macho, mpaka pua kwa pua.
Kapongo, si kila kitu kinapaswa kulazimishwa.
Na si kila kitu kilikapaswa kufichwa.
Na kama utaenda kwake kwa hasira, hautapata majibu kabisa.
Basi mimi nilikanyoka kwa ukweli, lakini njo lazima ajibu, lazima ajibu.
Basi uwe tayari kwa kile utakachokisikia.
Hawezi kwenda kunichoma mtoto huyu. Ah! Liwalo na liwe, mbwai mbwai. Ah!
Mtoto wa nuru, natembea gizani bila hofu. Oh.
Unaelekea wapi?
Naelekea kwa Mninga.
Njia ya kwenda kwa njia ya Mninga sio rahisi.
Mtoto wa nuru, natembea gizani bila hofu. Oh.
Ugodishe. Ugodishe. Zamani kidogo.
Kiza, kuna nini?
Ni kuhusu huyu Kapongo.
Amefanya nini?
Ni kuhusu kila anachotaka kukifanya.
Ah, sawa, eleza.
Yaani ana mashaka makubwa sana juu yako, na hayo mashaka yanaweza yakafanya atusaliti.
Nilijua tu lazima itafikia hapo.
Ulijua?
Namfahamu vizuri sana Kapongo, sio mtu wa kukaa na kitu moyoni, na wakati mwingine watu kama hawa huingia njia mbaya sana wakati wakitafuta ukweli.
Ndio maana nimekuja kukuambia unatakiwa uwe makini sana na Kapongo.
Au mwache ajionee mwenyewe.
Hiyo ni hatari sana.
Hatari iko tayari. Sasa ni kuchagua nani na nani atasimama upande gani.
Na vipi kama atachagua upande mbaya?
Basi hatakuwa tena mmoja wetu.
Takuwa macho.
Fanya hivyo.
Lugodisha,
Kapongo,
njo kuna nini kilikaendelea?
Unamaanisha nini?
Njo usijifanye ujui. Watu walikapotea, watu walikageuka nti, kitu, vitu. Wewe ulikakaa kimya tu hapo.
Sio kwamba niko kimya. Nadhani wewe mwenyewe ni shahidi kwamba nimekuwa nikilinda.
Kulinda? Njo kulinda au kuficha?
Wewe ni nani?
Mimi ni wa msitu huu. Najua unakokwenda.
Kama unajua basi niambie.
Njia ya kwenda kwa Mninga sio rahisi. Hivyo unapaswa kuwa makini sana.
Niko tayari.
Unajua Kapongo, kuna mambo mengine huwa hayahitaji kelele.
Njo mimi nilikataka tu ukweli.
Sasa ukweli ni huu. Kuna nguvu imeamka.
Nzugumba?
Ndiyo.
Njo ulikafanya nini kuhusu hilo?
Tunu nimemtuma kurudi msituni.
Peke yake?
Sio peke yake.
Hapo ulikamaanisha nini?
Anaongozwa.
Na Rahma?
Yuko njiani pia.
Njo kama imani hiyo ilikapelea,
basi tutapoteza zaidi ya tunavyoweza kufikiria.
Wengi sana wanasema hivyo, lakini sio wote wanaofika.
Unamaanisha nini?
Huenda usifike.
Na kama nisipofika?
Basi msitu utakuwa umechagua.
Bado nitaenda.
Basi sikiliza vizuri, usifuate macho yako peke. Fuata moyo wako.
Nitafika.
Mtoto wa nuru, natembea gizani bila hofu. Oh.
Vipi? Umeongea naye?
Ndiyo, nilikaongea naye. Njo ukweli nzito kuliko nilikazania mimi.
Alisema nini?
Nzugumba njo amerudi.
Hata mimi nilihisi hivyo.
Lakini njo sio hilo tu. Lugodisha njo alikantuma Tunu msituni.
Tunu?
Ndiyo. Na Rahma tayari yuko njiani pia.
Wote wawili?
Njo alikasema yeye hawako peke yao. Alikaamini yeye wanaongozwa.
Wakati mwingine imani ndo silaha pekee iliyobaki.
Au njo makosa makubwa zaidi.
Kwa hiyo sasa utafanya nini?
Njo sitakaa hapa kusubiri, njo lazima niende.
Kuwafuata?
Ndiyo. Njo kama nilikachelewa.
Basi sawa, ila usiende kwa hasira. Tumia akili.
Sawa.
Basi utakuwa sehemu ya hadithi yao na wala sio msaada wao.
Karibu.
Katika giza la msitu wa hofu, vililia roho za waliopotea, himaya ya Malikia yakitemeka, ndoto za watu zikipotea njia.